Katika playlist ya madawa nitakuanzia na kisti. Kisti ni moja kati ya madawa muhimu ya kinabii, iwe ni katika matumizi ya kula, kunywa au hata kujifukiza. Mmea huu una uwezo wa kujiponya maradhi mengi ikiwa utautumia vizuri. Asili ya kisti kwa faida zake inatoka India au nchi zingine. Kisti za Kihindi huitwa Qisti al Hindi kwa Kiarabu, hutumiwa sana katika madawa ya kitamaduni na haswa katika madawa ya uponyaji kimwili na kiroho. Kiukweli tangu karne mmea huu hutumika kutibu magonjwa na matatizo mengi kama vile shida ya tumbo, kipanda uso, maradhi ya kifua, udhaifu wa kijinsia, magonjwa ya figo na mkojo, magonjwa ya mfumo wa kupumua kama kifua kikuu, pumu au koo, shida inayohusiana na hedhi, ovari na usawa mwingine wa homoni, shida za mzunguko wa damu, maumivu ya baada ya kujifungua na magonjwa mengine mengi. Inashauriwa kuchanganywa na maji kwa kijiko kimoja cha maji ya moto kabla ya kunywa. Ikiwa utataka kutumia kwa matumizi ya ndani ya mwili wako, inaweza pia kuchanganywa na juisi au asali au chai au chochote kile kinywaji ambacho utakachopenda kutumia. Katika matumizi ya nje ya mwili, inashauriwa kuchanganywa unga wa kisti na mafuta mengine kama mafuta ya zeituni, mafuta ya tini, mafuta ya nyonyo kwa ufanisi zaidi wakati wa masaji. Inatumika pia katika mikunjo ikiwa itachanganywa na asali kwa wale wanawake au wanaume wenye mikunjo mikunjo katika mwili, basi ni nzuri katika kufuta mikunjo. Pia kwenye vidonda vya nje pamoja na vichomi, vidonda ndugu, chunusi au maumivu ya kichwa kinachosababishwa na msongo wa mawazo, basi kisti huwa inaponya. Kwa upande wa kinyota na kwa upande wa mambo ya kiroho, ni bora zaidi kutumia asali ya nyuki wadogo katika kujiponya. Vile vile mvuke wake ni mzuri katika kujitibu athari za uchawi wa nyota kwa wale wenye nyota za maji, hasa hasa nyota ya nge. Kwa nini nyota ya nge? Ni kwa sababu marashi au mafusho ambayo yanaendana na nyota ya nge huwa yanatawala siku ya Jumanne ni mafusho haya ya kisti. Kwa hiyo kwa wenye nyota ya nge, samaki vile vile na kaa inawapendeza zaidi kisti wakitumia kama kujifusha. Tahadhari kwa matumizi: mvuke hautakiwi kuwa mkali zaidi wala usitumie mawe, na hakikisha majani unayotumia ni kivumbasi na kuwe na chumvi ya mawe humo ndani. Kisha ukae robo saa mfano wa mtu anayejifukiza nyungu, na vile vile wasifanye watoto wadogo na wamama wajawazito, iwe ni mimba changa au ikiwa imekomaa. Faida za kisti huwezi kuzizungumzia kwa mara moja zikajulikana na kueleweka zote kwa mara moja. Kisti ina faida nyingi sana ambazo ukikaa na kuzisoma utatamani uipate sasa hivi na kuanza kuitumia. Hata kama ulikuwa ukiitumia kwa mambo machache utatamani uanze kuitumia kwa mapana na wazfa. Kisti ni mti mfano wa mti wa toothpick ambaye ladha yake ni chachu na harufu yake kidogo ni kama samaki aliyokauka. Ni mti mrefu unaopatikana katika mabonde ya India ambayo yako Kashmir. Urefu wake hukaribiana na urefu wa kidole, nayo kirahisi tu hujulikana kama dawa ya antibiotic yenye kutibu zaidi ya maradhi 70. Kisti ni mmea wa kiasili wenye kutibu magonjwa mengi bila madhara yoyote. Mizizi ya kisti hutumika katika kuondosha maumivu ya mwili, vijidudu ndani ya mwili, miemko mibovu ya kimwili kama hasira, chuki, ugomvi. Huondosha pia makuzi ya bakteria zilizomo ndani ya mwili na kuacha mwili huru na maradhi mengine mengi. Yaani inatengeneza kama kinga ya mwili katika mwili wa mwanadamu au mwili wa yule anayeitumia. Faida zake pia, moja kati ya faida zake kubwa ni kutibu kifua kikuu. Katika kutibu kifua kikuu unatakiwa uchukue kisti na dawa hizi zifuatazo ambazo ni habati soda na gome lenyewe la kisti pamoja na mzizi wa hina. Ukichukua hizo utazichanganya na kuzichemsha vizuri, kisha baada ya hapo utaanza kuzitumia. Unaweza hata pia ukachanganya kwenye chai au chakula cha usiku, ama ukageuza ile kisti kuwa kama vile ni chakula chako cha usiku kwa kutumia na maji ya vuguvugu. Ukichanganya na vijiko viwili kila siku kwa muda wa mwezi mmoja, basi TB huwa inakuwa imeisha. Unaweza kushangazwa na ufanisi wa dawa hii ya kisti katika TB, kwa sababu TB ni ugonjwa mmoja kati ya wagonjwa zinazotibiwa hospitali kwa muda mrefu sana, lakini kwa kutumia hii kisti basi utaona ule urefu wa kutibu kifua kikuu unakuwa umepungua. Kisti katika kutibu uchawi au kijicho, unatakiwa uchemshe Kwenye sufuria na uanze kujifanyia, ni kama vile mvuke pia. Ukivuta mvuke wake puani na mdomoni ukiwa wazi, yani mdomo wako ukiwa wazi, basi ukiwa umeweka kipimo cha kutosha nusu kilo ya sufuria na ukaanza kuvuta nyungu yake, basi utaanza kupata faida zake hapo hapo. Kama ni kijicho utaanza kusikia macho yako yanawasha, na kama ni uchawi utaanza kusikia vitu vinatembea mwilini. Ikiwa mtu kaathirika sana na uchawi huu aina mbili, basi atatakiwa achanganye na dawa za msaada zitakazo changanya na kisti na ajifushe na kuoga maji ya Zamzam kichupa kimoja, na maji yawe katika hali ya uvuguvugu. Wakati huo akiwa kashaandika aya baadhi za Qur'ani, ziko aya zake ambazo ni muhimu ambazo mtu anaweza kuzitumia, kisha baada ya hapo akaisomea ile nyungu na kisha baada ya hapo akaanza kujifukiza. Utatakiwa usome aya za rukia ambayo ni rukia ya kisheria, huku unapuliza kwenye chombo chenye maji ya Zamzam, na unaweza ukadairuti kama kuyapata ni vigumu kwako, basi unaweza ukatumia maji yoyote yale ya baraka. Kwa Waislamu mnaweza mkatumia maji ya msikitini, lakini kwa waliokuwa Kristo wanaweza wakatumia maji yale ya baraka na au mafuta ya mzeituni pia, na yenyewe ni mazuri zaidi, na vijiko vidogo vya kisti 7 kwenye chombo hicho. Utachanganya na vijiko 7 vya unga wa mrehani na uchemshe kwenye moto kwa dakika 7 na uepue. Baada ya hapo yaache yapoe, nayo utakuwa ukipaka kwenye mwili kama mafuta ya kujipaka au kuchua. Kama inakuletea ugumu katika kutoa uchawi mwenyewe, basi unaweza ukatutafuta nikakusaidia. Kujitibu katika koo na kifua. Mazalia ya vijidudu vilivyomo kwenye koo la chakula au njia ya koo kushuka kwenye mapafu pia huweza kutibiwa kwa kisti. Ili kuweza kutibu koo na kifua, unatakiwa uchukue unga wa kisti na uchanganye na asali katika ujazo sawa na ukoroge, kisha utakuwa ukitumia kwa kula vijiko 2 kwa siku mara 3. Baada ya chakula kwa siku 7 tatizo litakuwa limeisha. Unaweza ukajaribu haya ninayokuelekeza na ukaona matokeo yake haraka zaidi. Kikawaida alama za kuzaliwa na makovu huwa zinaaminika kwamba haziwezi kufichika katika mwili wa mwanadamu, lakini sio kwa kisti. Kisti ukichanganya vijiko 10 vya karanga pamoja na maharage ya kitenge na unga wake ukauchanganya na asali ya nyuki wadogo vikawa uji, baada ya kusaga na kukoroga, dozi yake kama ukipakaa na kusugua sehemu ya kovu au sehemu ya tatizo hadi uhisi joto lake ndani ya ngozi, haitachukua muda wa siku kadhaa, utaona maajabu. Na pia hivyo hivyo kwa chunusi na fungus unaweza ukaitumia na kuanza kuona matokeo yake. Kwa asthma na kikohozi, yani kile kifua cha pumu, utatakiwa uchanganye na asali robo lita na ule kila siku kwa muda wa siku 7 mara 3, yani asubuhi, mchana, jioni. Alafu vile vile kwa vinyama vinavyotoka ovyo sehemu za siri na mwilini, basi ili kuweza kujiponya vinyama hivi vya sehemu za siri na sehemu zingine, unatakiwa kupata maji ya Zamzam na kisti na kula kila siku asubuhi na usiku kwa muda wa siku 60. Hii imeshajaribiwa na ni uhakika zaidi. Kuharisha muda mwingine huwa ni jambo la aibu kwa watu wengine, lakini tunapokuja kwenye hii dawa ya kisti huwa ni rahisi sana katika kutibu hilo tatizo. Ina maana kama una tatizo la kuharisha, unachotakiwa kufanya uchukue gramu 30 za kisti, alafu na pamoja na gramu 10 za hiriki na gramu 320 za maji, kisha uweze kuchanganya kwa pamoja. Baada ya hapo utatumia kwa kunywa pamoja na unga wa vitunguu saumu, utachanganya vyote hivyo kwa pamoja na utavichemsha. Vikiiva basi utaweka kwenye friji au utaweka sehemu viweze kupoa, na utaanza kunywa vyote kwa mara moja. Yani utakunywa huu mchanganyiko wote mara moja, utakunywa yote kwa pamoja. Na kama kuharisha kwako umeshakuwa ni ugonjwa, basi utatakiwa umeze kijiko kimoja kila baada ya masaa 4. Utakuwa unafanya hivyo mpaka pale ambapo itakapo kuondoka. Sasa kwa madoa meusi usoni unatakiwa uchanganye na asali, alafu utengeneze kitu kama mkorogo huo unapaka usoni, unaacha inakuwa kama ni scrub, lakini haupaki kwa kusugua, unapaka tu kawaida, Iweze kukunata, basi yatatoka bila shaka. Kwa wale wagonjwa wa gauti, ikiwekwa kwenye njia ya dole gumba, basi hutibu haraka gauti ndani ya dakika 20 kama mtu gauti imemkamata. Lakini vile vile kusafisha figo na njia ya mkojo, dawa hizi ni nzuri zaidi kuondosha sumu za mwili. Tukienda katika nguvu za kiume, Qisti kazi yake ni kujaza mbegu za kiume kwa wingi. Kwa wale ambao wakimwaga basi husikia maumivu, hii huwa inawafaa zaidi kwa sababu inawaletea mbegu nyingi ambazo zinaweza kusafisha kila aina ya uchafu ambao unakuwa kwenye mirija yao ya uzazi. Hii sio kwamba ukitumia hii dawa itakuongeza nguvu za kiume, hapana. Ina maana itakuongezea tu, itakuongezea mbegu za uzazi ulizonazo. Vile vile Qisti ni kinga ya magonjwa ya mlipuko na huongeza seli nyeupe mwilini ikiwa itatafunwa kavukavu, yani ukiwa unaitafuna mara kwa mara. Harufu yake kidogo watu wengi huwa inawashinda kwa sababu huwa ni kama vile samaki aliyekaushwa. Qisti kwa ajili ya mimba husaidia kujaza maziwa kifuani, kurejesha uke sawa baada ya kuzaa na hupunguza uchungu wa mimba kwa asilimia nyingi. Humfanya mama mjamzito kujifungua salama ikiwa kakaribia kujifungua. Lakini haishauriwi zaidi kwa wajawazito ambao wana matatizo ya uzazi. Vile vile haishauriwi kwa wale ambao mimba zao bado ziko changa. Qisti inaweza kukusaidia pia wewe mwenye kipara, kama nywele zako zinanyonyoka hovyo, basi hii inaweza ikakuponya vizuri. Vile vile maradhi ya ngozi yasiyoeleweka huwa inatibu, na ugonjwa kwenye ngozi waweza kuitumia kama sabuni, basi huwa inatoa mapovu yanaweza yakakusaidia. Qisti pia ni msaada wa kuondosha uzito, husaidia kuchoma mafuta yanayozunguka kwenye kiuno cha mtu. Dozi ya Qisti, watu wengi hupenda kutumia gramu 1 ya unga wa Qisti kwa kuchanganya na asali, lakini mimi ningependa kukushauri mtumiaji kuchukua Qisti vijiko 2 asubuhi na vijiko 2 jioni kwa matokeo mazuri na kulingana na matatizo niliyoyaainisha. Madhara ya Qisti hutakiwi kutumia kama una mimba changa ya mwezi mmoja, inaweza kusababisha kutoka. Usitumie na aspirin maana inaweza kuongeza mawenge, yani ukitumia na dawa, kuna dawa ya hospitali inaitwa aspirin, ukitumia pamoja na Qisti basi inaweza ikakuongezea illusion, ukahisi kama vile ni mtu ambaye unataka kuchanganyikiwa. Angalizo, unapotumia hii dawa unatakiwa uangalie maradhi yako yamekaa vipi. Na hizi dawa zinazotajwa tajwa kwenye mitandao sio kwamba zote unatakiwa uzisikilize. Msikilize anayezitoa na elimu yake, usikie jinsi inavyotoka. Kisha baada ya hapo na wewe jaribu kufanya uchunguzi wako mwenyewe binafsi ili kuweza kujua, je, hichi kitu ninachofanya ni sawa, kwa sababu kuna watu wengine wanajaribu kuwashauri watu kutumia madawa ya holela holela kwenye mtandao, baadaye anakuja kuwazuru. Kwa hiyo kama utaamua kutumia hii dawa, ujue kabisa kwa yale niliyoyaeleza hapa pamoja na athari zake ndivyo utakavyovipata, na haina madhara yoyote isipokuwa kwa watu wenye maradhi ambayo ni serious zaidi, basi ni vizuri zaidi kwanza wakatembea katika mahospitali kuangalia maradhi yao na jinsi ya kuyatibu, na wanaweza wakajaribu kuulizia kuhusiana na dawa hii ya Qisti. Maana yake ni dawa ambayo inapambana sana na sumu za mwilini na maradhi mbalimbali katika mwili wa mtu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na uendelee kubaki katika channel hii kujifunza mambo mengi ya kiroho na faida mbalimbali. Asanteni.